Hongereni sana bwana.
Asante sana dada,
Ndugu yangu mmewaimbisha wazungu Kiswahili vizuri sana.
na tumewachezesha.
Yaani wakati wanafanya show ilikuwa sio ya kinyonge, wazungu wamejaa katikati wamefanya vizuri. Hongereni sana bwana.
Asante sana dada.
Waungwana, mimi natamani kujua mawili matatu kutoka kwenu. Kwanza, hii ni mara yenu ya ngapi kushiriki kwenye jukwaa la Sauti za Busara?
Kama kikundi cha Waungwana ni mara ya kwanza, lakini mimi nina experience ya hilo tamasha. Nimewahi kuperform na vikundi tofauti, lakini kama kikundi hiki ambacho tumekuja na aina yetu ya muziki na tungo zetu wenyewe ni kwa mara ya kwanza, and tunajisikia raha na furaha isiyo kifani.
Okay. Mimi natamani ushare na sisi kidogo maandalizi yenu mpaka mmekuja kufanya ile show kubwa kama tulioiona. Mlichukua siku ngapi kujiandaa na hii show?
Kwa vile ni wapya, kwa hiyo tulitaka kwamba tusiige wengine labda wiki mbili wafanye. Naweza kusema takriban miezi 4 tunafanya maandalizi, kwa sababu tumeona tumepata hii nafasi tuitumie inavyotakiwa hasa. Ili mtu hata akija kutuona aseme yes, this is the band which I was looking for. Hivyo, yeah.
Nimesoma soma kuhusiana na nyie mawili matatu. Nimeelezwa ama watu wanasema kwamba mnasifika kwa namna ambavyo mna umoja na mnafanya kazi pamoja. How do you guys do that?
Silaha kubwa ni upendo ambao tuko nao kati yetu na kuamini kwenye jambo hilo moja. Tuna hiyo sumu, kitu ambacho nashukuru nikiwa kama leader, Mungu ameweka baraka ya kuweza kusikilizana kwamba okay, tunafanya hiki kitu ni chetu, sio cha fulani, sio cha fulani. Kwa hiyo kila mmoja wetu anakuwa na hiyo spirit ku play part yake vizuri, kwa sababu anajua hili ni langu na sio la Tryphon au sio la mtu mwingine.